Ugomvi wao huo watoka mwaka 2020. Kila ukimuuliza kuhusu wajumbe anatoa maneno makali mno. Lakini si neno ujumbe, ugomvi ule tutaumaliza tu ndugu yangu, ama sio? Mwakilishi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, ndugu Imani Kajula, mkurugenzi wa Golfing Ventures, viongozi wa kampuni ya Vodacom, viongozi wa benki ya NBC. Hii benki na mimi nilikuwa mfanyakazi zamani. Nilifanya kazi hii benki na nasikia vizuri jinsi ambavyo wamekuwa wakitusapoti kwenye masuala ya michezo. Hongereni na asanteni sana. Najivunia kuwa miongoni mwa familia yenu kwa haya mazuri mnayoyafanya. Wachezaji wetu wa zamani wa timu ya taifa wako hapa, waandishi wa habari, wadau wa michezo, wakiwemo wahamasishaji wetu. Nimemwona Ahmed, salamu alaikum.
Wa alaikum salam mheshimiwa.
Yule dada wa jana yuko wapi yule?
Hajaja.
Christina hana hamu. Lakini mtu mhamasishaji mzuri sana yule.
Sana, anajitahidi.
Sana. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yetu, nchi yetu. Ndugu zangu, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalali kwa kutupa zawadi ya uhai na afya njema ambayo imetuwezesha kukutana hapa asubuhi hii ya leo. Najua sio kwa ujanja wetu, na wengine wengi tu ambao wangependa kuwa na sisi hapa wameshindwa kufanya hivyo. Kwa hivyo hili sio la jambo jepesi, tunalishukuru sana. Lakini la pili, niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na tunamuita mwanamichezo namba moja kwa maono yake, lakini na maelekezo na usimamizi mzuri kwenye masuala ya michezo. Hatumuiti Mheshimiwa Rais mwanamichezo namba moja kwa sababu tunataka tu kufanya hivyo, lakini anaingia kwenye historia ya Tanzania kama rais aliyewekeza zaidi kwenye masuala ya michezo. Mchezo huu wa mpira wa miguu kwa mfano, hakuna wakati wowote kwenye historia ya nchi hii kitu takwimu umefanya vizuri kama kipindi hiki. Nilikuwa nasema jana, mara ya kwanza nchi yetu imefuzu kucheza fainali za AFCON ilikuwa mwaka 1980. Na hapo katikati kila tulikuwa tukijaribu jambo hili limeshindikana. Mara ya pili ni baada ya miaka 39, mwaka 2019. Sasa mwaka 1980 mpaka 2019, miaka 40 karibu, 39. Na baada ya hapo tumequalify mwaka 2021, 2023 tumecheza, 2024 tunaenda kucheza Morocco, na 2027 tunaandaa sisi. Yaani ndani ya miaka mitano hii ya Mheshimiwa Rais tumequalify mara tatu. Sasa unaweza kupiga hesabu kama unaliona jambo hili jepesi. Miaka 39 tulikuwa tuna struggle kuqualify kwa mara ya pili. Ndani ya miaka mitano ya Mheshimiwa Rais tumequalify mara tatu mfululizo. Yaani swala la kwenda kucheza fainali za AFCON limekuwa rahisi. Kuna mambo mawili hapa, juhudi kubwa ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais na sisi tunaomsaidia, lakini la pili na vismati. Kuna watu wanakuja na vismati vyao. Wakati mwingine jitihada hazizidi kudra. Nafanya jitihada nyingi, haiwezekani, lakini hapa jitihada zimekutana na kismati cha mama ambao sisi ni kama daraja cha kulifikisha huko, na timu yetu imeweza kuqualify mara kadhaa sasa. Makofi kwa Mama Samia. Mafanikio kwenye michezo hayaji hivi hivi, yanakuja kwa sababu ya juhudi kubwa. Mheshimiwa Rais ametuelekeza na ametuwezesha kuwekeza kwa kiasi kikubwa kwenye masuala ya michezo, na mnaweza kuona katika kipindi chake tumeanza kujenga miundombinu mipya ya michezo. Michezo inapendwa sana, hasa mpira wa miguu, lakini tumekuwa na uhaba mkubwa wa viwanja. Miundombinu ya michezo imekuwa Ni changamoto na tatizo kubwa ambalo linafanya kuna vipaji vingi vinakufa kwa sababu ya hakuna tu maeneo ya kuvitumia na kuwezesha vijana hao ambao wamejaliwa kukutana na riziki zao kupitia vipaji ambavyo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa Mheshimiwa Rais ametuwezesha, tumejenga uwanja mpya, tunajenga uwanja mpya wa kisasa pale Arusha, uwanja wa watu 32,000, lakini hali kadhalika tunajenga uwanja mpya wa kisasa Dodoma ambao ndio unaanza watu 32,000. Ule wa Arusha umefika asilimia 51.2 mpaka wiki iliyopita wakati mimi nakwenda kuutembelea. Lakini hali kadhalika kuna viwanja kadhaa ambavyo viko mikoa tofauti ambavyo vinakwenda kufanyiwa marekebisho, na hii yote ni juhudi ya Mheshimiwa Rais. Lakini kuna viwanja vya mazoezi na hali kadhalika pale Kawe tunakwenda kujenga arena ya takriban watu 20,000 ambao shughuli zote za michezo ya ndani na shughuli za sanaa zinaweza kwenda kufanyika. Makofi kwa Mama Samia tafadhali. Kuna uwanja kule Kizimkazi pia unakaribia kuisha, lakini hali kadhalika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya marekebisho makubwa kwenye uwanja wa Amani na uwanja wa Gombani, na kuna viwanja vya mazoezi kadhaa ambavyo mnaweza kuviona. Ukienda Gymkhana, ukaenda Law School, lakini hali kadhalika tutafanya hivyo hivyo Leaders. Ukienda Gymkhana na Law School sasa hivi utakutana na viwanja vya mazoezi ambavyo kuna nchi nyingine ya Afrika hata viwanja vyao wanavyochezea ligi havifikii kiwango hicho. Kwa hivyo tunafanya vizuri sana katika eneo la uwekezaji kwenye michezo. Timu yetu ya taifa imekuwa inagharimiwa moja kwa moja na Mheshimiwa Rais, safari zake, malazi, lakini mpaka posho za wachezaji. Lakini hali kadhalika vilabu vyetu vinapokwenda kutuwakilisha nje ya nchi, Mheshimiwa Rais amekuwa akiweka mkono wake. Kuna kulipia usafiri, kulipia malazi, kulipia posho za wachezaji na hata ile zawadi ya goli la mama ambayo imeongeza hamasa na kuhakikisha timu zetu zinafanya vizuri wakati zinapoliwakilisha taifa. Makofi kwa Mama Samia tafadhali. Nachukua muda mwingi kuliongelea hili ili lisije tu likachukuliwa kwa wepesi. Nchi zetu hizi zina matatizo mengi. Ungekuwa na rais ana kakasi kakasi kidogo, angesema hela hizi zikatumike, kwa sababu sio vituo vya afya havijatosha nchi nzima, madarasa hayajatosha nchi nzima, barabara bado hazijatosha nchi nzima, na angesahau kabisa michezo. Kuna viongozi ambao mara nyingi wanafikiria kwa upande mmoja kwamba ili kuna jambo lifanyike, kuna mambo mengine lazima yafanyike kwanza, wakati ukweli ni kwamba mambo haya yanaweza kufanyika kwa pamoja. Michezo ni uchumi, michezo ni ajira, na haya yanayofanyika sasa hivi yatazisaidia familia nyingi sana za wanamichezo hapa nchini. Makofi tena kwa Mama Samia tafadhali. Na kwa juhudi hizi ndio maana hata tumepata nafasi kuwapatia. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya kibiashara. Ndugu zangu, ni furaha kubwa pia kusimama mbele yenu kama mgeni rasmi katika uzinduzi wa hatua ya kimkakati na ya kibunifu, duka mtandao la kuuza jezi za timu yetu ya taifa. Ndio sababu pamoja na majukumu mengine niliyokuwa nayo nilihakikisha kwamba nahudhuria shughuli hii na ni lazima niwepo kushuhudia jambo hili kubwa la kihistoria likitokea. Kwa hiyo ninayo furaha kutambua kuwa muda mchache ujao tutakwenda kuzindua duka hili mtandao la kuuza jezi za timu yetu ya taifa, na jukwaa hili kwa siku za mbeleni naona pia linaweza kuwa na manufaa makubwa kwenye makundi mengine ambayo yanataka kuwafikia wateja wao wengi kulingana na aina ya biashara wanayoifanya. Duka mtandao linaweza kuwa suluhisho zuri kwenye mauzo ya kazi mbalimbali zikiwamo kazi za sanaa, muziki, michoro, filamu na kadhalika. Kwa hivyo hii ni fursa na naamini ndugu zangu wasanii wataiona wakiwakilishwa na Mama Ongea na Mwanao, na mtakaa na wenzetu wa Vodacom ambao wanafanya shughuli hii kwa niaba ya Sandaland. Vodacom Motisha inaitwa kuona namna ambavyo mnaweza mkaingiana na kurahisisha shughuli zenu za kibiashara. Na naweza kulitumia kama soko kwa bidhaa mnazozizalisha, jambo litakalopelekea ukuaji wa mapato kwa wabunifu wa taifa na taifa kwa ujumla. Hongereni sana kwa wabia wote walioshiriki kufanikisha hili.
Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, ndugu zangu wa Sandaland, Golfin Ventures, Vodacom na NBC. Ushirikiano huu ni mfano wa kuigwa kwa taasisi nyingine. Kwa kuanzisha duka hili mtandao, tumepiga hatua kubwa ya kupunguza uwepo wa bidhaa feki, hasa jezi za timu ya taifa. Na sasa mashabiki wanaweza kupata jezi zenyewe halisi kwa urahisi zaidi. Na wasiwasi wakati mwingine watu wanakuwa wanavaa jezi feki kwa sababu ndio ambazo zinakuwa zimepatikana kwa kipindi hicho. Kwa hivyo upatikanaji wake unavyoendelea kurahisishwa, inarahisisha na inapunguza uwezekano wa watu kuvaa jezi feki. Sababu kama unaweza kupiga simu, ukatumia app, ukaitisha, kuna sababu ipi ya wewe kuvaa jezi feki na inaweza jezi kukufikia hapo hapo ulipo? Na bei yake ni rafiki pia na natumaini. Kwa hiyo hakuna tofauti ya kati ya bei ya jezi feki na jezi original. Kwa hiyo tuunge mkono, ni sehemu ya jukumu letu kuhakikisha tunaunga mkono wanaowekeza fedha kwa ajili ya timu yetu ya taifa, wanaolipa kodi halali za nchi kwa kuhakikisha tunanunua bidhaa halisi ambazo hasa zinakwenda kuchangia kwenye pato la taifa letu.